Ukiendekeza maisha ya dhambi, huko mbele yatakugharimu. Ngoja nitoe siri. Unafikiri kwa nini watu wengi walio kwenye ndoa hawana maendeleo? Mtu anafanya kazi, analipwa mshahara, lakini hana maendeleo. Anafanya biashara, haziendi, huoni akimuvu. Unajiuliza, hivi anafilisika kwa sababu ya kuoa? Sio kweli. Ngoja nikupe siri. Kuna vijana wengi wanaingia kwenye ndoa akiwa tayari huko alikuwa maraya maraya, alafu wengine aliofanya nao maraya akazaa nao, na wale hajawaoa, tutoto twao tupo, na tule tutoto tunaanza kuwasumbua. Yule mama anampigia simu, ex, nasikia umeoa. Anasema sina shida na kuoa, endelea, haikuwa riziki yangu, lakini hapa pana katoto kako, na mimi siwezi kuwa nateseka nyumba ya kupanga na baba yao yupo. Kwa hiyo tuma 500,000 nilipe hiyo miezi 6. Ah, sina. Huna. Okay. Nitawahi asubuhi nije hapo nyumbani nibebe na katoto, tumuombe mama yao mdogo, maana mimi ndio nilitangulia ulizana mimi. Tumuombe mama yao mdogo awalipie kodi watoto wake wa kufikia. Sasa, ukifika sasa ndio utaniharibia sasa, kwa sababu hajui kama ni, anasema ndio utoe sasa kwa usalama wa ndoa yako, tuma 500,000. Unafanyaje? Unachagua viwili, utume au aje kuharibu. Ndio mwisho mtu kamshahara kake kote kamwezi kameenda kulipa renti. Anamwambia kodi umelipa tayari, lakini sasa mimi sina mtaji ili niendelee kupata hela za kulea mtoto wako. Kwa nije subiri. Anakopa, anampa mtaji, anafanya biashara, mtaji unakata. Anasema samahani ex, ile biashara nilikuwa nafanya imenikata, nataka nibadilishe biashara. Kwa hiyo tuma 2,000,000 ili nifanye biashara nyingine. Nije. Anakopa. Sasa unashangaa mtu analipa mshahara, anarudi nyumbani mikono mitupu, amekatwa, amefanyaje, amekata, mbona maendeleo siyaoni? Kumbe kuna kamama. Sasa fikiria, anatumama tutatu ambacho tota alizaa nato alituacha, na tote tunamsumbua. Hebu niambie, huyu kijana atakuja kuwa na maendeleo kweli? Ndio unashangaa mtu ameoa lakini hana amani. Unaona mtu anakonda, unamuuliza unakonda nini? Maisha. Maisha kitu gani? Hatoi siri kwamba nilipokuwa kijana nilivuruga maisha yangu, yalivuruga vuruga, niliharibu watoto wa watu, na kwa sababu hiyo hao niliovuruga nao wananitesa. Ndio maana nawaambia vijana, ishi maisha matakatifu sasa. Ukiingia kwenye ndoa usije ukateseka. Amen. Wamama wadada wanasema nafuu sisi. Kuna wamama wengine nao wanateseka sana mpaka leo. Kuna dada mmoja aliwahi kuzaa mtoto akamficha mahali huko, akaja kama huku da, anakutana na mwanaume anamwambia umezaa. Sasa mimi wapi? Hamna, sina. Amevaa tushindilia twake, amesimamisha, tumekaa saa 6, kumbe chapati zimekunjwa zimewekwa kwenye nani kabisa. Sasa kijana anamuuliza umewahi kuzaa? Anasema hapana, mimi. Akamuoa. Siku ya harusi waharibifu wakaja, Wanaongea bila kujua kama yeye alificha. Alafu wanamsifia bwana harusi, wanasema wewe ni baba bora, kwa sababu ni wababa wachache ambao wanamkubali mwanamke mwenye watoto. Anamuuliza eti ni kweli? Mbona ulisema? Nilikuwa naogopa hutanioa. Pana harusi hapo, unaipoteza hivi hivi. Wengine wanasema mimi nitamwambia ukweli atanioa. Atakuoa kweli. Lakini sio wanaume wote wenye akili. Wanaume wengine anakupenda kipindi hicho, akisha kuoa anakubeba wewe na mtoto, lakini huyo mtoto itakuwa fimbo yako wakati wote. Ukikosea, kwanza mimi nilioa mke wa mtu. Mke wa mtu gani? Si baba wa huyu. Ukipigiwa simu, nani anayekupigia? Asija kawa ndio yule yule baba wa mtoto. Sijui kaka. Ukichelewa mahali utakulionana na baba wa mtoto. Sasa yani unaishi hapo nyumbani huna amani. Kuna vijana wanasema, hey, mchungaji unatushitua. Hiyo ni kweli. Basi mimi siwezi kuoa binti aliye na watoto. Mimi nawaambiaga ukweli. Bora kuoa binti mwenye mtoto kuliko kuoa binti ambaye unafikiri hana mtoto, kumbe ametoa mimba 7. Unafikiria ni mama, ni dada hana watoto, kumbe ni mama mfiwa wa watoto wengi. Si bora huyu ambaye alitunza katoto kazaa anakupa ishara kwamba hata watoto wako atawatunza atazaa. Huyu aliyetoa mimba za watoto watano unamuoa, watoto wako unajueje watakuwa salama? Ndio unasikia umeoa binti, unakaa naye hapo ndani, anasema hey, nafikiri nimepata ujauzito. Oh, hey, naziona dalili. Sawa. Siku moja unamkorofisha, anakuambia mimba zimeharibika. Unajiuliza zimeharibikaje? Kumbe ni kazoefu ka kutoa mimba. Ukivuruga kichwa anatoa. Si bora huyu ambaye alizaa, alijitunza, alizaa bahati mbaya, lakini amelea mtoto, maana yake hatukimuoa watoto wako wako salama. Wadada wengi mnaowaona, msifikiri ni wadada, wengi ni wamama wafiwa. Yaani wamefiwa na watoto wengi. Na wengine hata hapa naongea nasema, mchungaji umejuaje? Mimi mfiwa watatu. Yaani kama Mungu angekuwa anarudisha wale watu waliotoa mimba alafu vitoto vikawa vinaletwa kumtembelea mama yao, ungekuja kushangaa mtu chekechea imeongozana kuja kwa mama kumtembelea, kwamba sisi ndio wale uliotuwaisha, ndio sisi hapa tunaendelea salama huko tuliko. Wadada wangapi? Unajihesabia mwenyewe moyoni. Sasa mchungaji, form 4 moja, nilipokuja shule nani wa pili, chuo kikuu sikutaka kusoma na mimba watatu, hata mpaka sasa naogopa kanisa likijua wanne. Kwa tuko na watu wanaimba kanisani humu wanalembua pambio haleluya, kumbe mbinguni watoto wanasema ushindwe na ulegee. Na ni dhambi ambazo huwezi kutubu mbele ya mume wako kumwambia mume wangu samahani, nini niliwahi. Ni ngumu. Ndio zile dhambi wadada wanatubiaga chumbani tu, hamwambii hata mchungaji wala nani, baba umeiona dhambi yangu, nikiileta mbele ya watu itanichafua, nisamehe huku huku. Amen. Maisha na nini? Na utakatifu. Utakatifu utakuwezesha uingie kwenye ndoa huna makando kando.
Na ninawaambiaga siku zote, wengine hamjui huko mbele utakuwa nani. Wengine huko mbele mtakuja kuwa wachungaji, mtakuwa kuja watu maarufu kwenye siasa, mtakuwa kuja watu wakubwa, alafu umezaa zaa huko nje. Unafikiri wale uliozaa watakuacha? Pastor mmoja alikondeana, sadaka zote zinaenda kwa hao. Wanamwambia tu, pastor, hey, tuma hela. Sina, tutakuja hapo kanisani. Kanisa watuchangie waumini wao wasiteseke. Na bahati mbaya tutoto twa uwizi una copy na kupaste. Kiasi kwamba kakiletwa kanisani, kanisa lote watasema tu, hey, hey. Pastor, huyu ni mwana Sunday. Utafanyaje? Amen. Sasa alikaa akavumilia, akaona hii tabu sasa, tabu sana hii. Akasema mimi nafanyaje? Akasema kanisa litanishinda, huduma itanishinda, inawezekana na mke naye akakimbia, lakini ni bora nipate amani ya moyo kuliko kuteseka. Akamuita mke wake siku moja, akamwambia twende hotelini. Wakaenda hoteli, wakaagiza chakula, wamekula, wamefika nusu. Akamwambia mke wangu, nikwambie ukweli. Kilichokufanya tuje hapa, nimekuja kutengeneza. Umewahi kusikia wimbo wa Bahati Bukuku? Nataka kutengeneza na Bwana. Kwa akasema na mimi nataka kutengeneza. Akasema nini? Akasema samahani, kuna dhambi inanitafuna. Dhambi gani? Oh, nilipokuwa kijana, oh nini nini nini. Kwa hiyo sasa yule mama ananisumbua kila siku, anaomba hela, naomba hela, na anasema usiponipa nitakuja kumwambia mama mchungaji, na mimi navyokufahamu ulivyo na wivu na nini, utaniacha. Kwa nikawa nalipa lipa hela. Lakini sasa nimeona mwisho sasa ananifilisi. Nimeona bora tu nikwambie ukweli, kama utanikubali kunisamehe, nisamehe. Ukiamua kwenda uende, lakini mimi niwe na amani. Kwa hivi nakwambia hivi, nataka niandike barua, nimwandikie askofu waniondoe uchungaji. Mama akamwambia, ulifanya kweli? Mama kazila na chakula, akarudi nyumbani. Fika nyumbani mama haongei chochote. Baba namuuliza, kwa hiyo anasema nini? Uniache. Walikaa kama mwezi hawaongei. Baba alianza kupata tabu, anabadilika rangi. Mama akasema hapa nitamuua. Akasema sasa nafanyaje? Akamuita, akamwambia mume wangu, tangu siku ile uliposema nilikusamehe. Nilijua ilikuwa bahati mbaya, ila nilikuacha uteseke kidogo. Sasa nimeona huu mwezi umeteseka yatosha, umebadilika mpaka rangi. Sawa, nimekusamehe. Wakasameheana, wakaenda kwa askofu. Askofu akasema, lakini si ulifanya kabla? Akasema ndio, lakini walikuwa wananitesa yule. Akasema, Yesu alikusamehe, endelea na kazi. Lakini huyu alimpata mama mwelewa, alimpata askofu mwelewa. Hivi hebu angalia huyo binti uliyekaa naye karibu, maana kana wivu kabla hakajaolewa. Hebu niambie, huyo binti angekuwa ni yeye unavyomuona, angesamehe? Maana hata hivi nasimulia, kuna kabinti kamechukia kabisa. Yaani mimi. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa na makando kando yatakutesa. Ishi maisha matakatifu ili uingie huko ukiwa clear, bila mizigo mingi mingi. Ishi maisha matakatifu. Hiyo pointi ya kwanza itakayokufanya uingie kwenye ndoa ukiwa sawa. Pointi ya pili. Pointi ya pili.
Oh. Uko tayari? Umewahi kusoma Wathesalonike wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 6 mpaka 15? Sitausoma lakini nitauelezea kwa sababu mistari ni mingi. Paulo alikuwa anawaandaa vijana, anasema jihadhari sana na ndugu waendao bila utaratibu, hawana kazi zao wenyewe, wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Alienda mbali zaidi, anasema tena uambie asiyefanya kazi na asifanye nini? Na asile. Maana yake Paulo anahamasisha vijana wawe wa kuchapa kazi. Kwa nini nasema vijana? Kwa sababu mtu mzima ukishaoa tayari tu maisha yanakuendesha, lazima utachakalika tu. Sasa tunataka nyie mwanze kuchakalika, yani unaiandaa future yako mapema. Anza kuishi katika future yako. Anza kuwa na ndoa kabla ya ndoa, kama nilivyosema. Anza kuwa na mke kabla ya mke. Anza kuwa na watoto kabla ya watoto. Anza kubeba majukumu ya familia kabla ya familia. Yani iwemo kichwani mwako, ili ukiwa kijana unaiandaa familia ya future yako. Kuna watu wananielewa hapa? Hebu niambie, kama kimwili, yani kwenye akili unasomesha, kwenye akili yako unasomesha hivi, unaweza ukachezea pesa ukiwa kijana? Kama kwenye akili yako una watoto wanaenda shule, una mke, una nini, una ukubwa wa majukumu, unaweza ukachezea fedha hovyo hovyo ukiwa kijana? Kwa sababu kila wakati unawaza ukubwa wa familia iliyo mbele yako. Unajua kusomesha watoto kuna kuhusu, kujenga nyumba kuna kuhusu, kuvalisha mke kuna kuhusu, kutunza mume kuna kuhusu. Kwa sababu kuna wakati mwingine mama, huwezi kujua unaolewa na mwanaume wa aina gani. Wako wanaume ni Land Rover za zamani. Kuna wanaume ni Land Rover za zamani ambazo haziwashi kwa switch, zinawashwa kwa handle. Yaani kichwa chake ni kizito, hakiwazi biashara, hakiwazi chochote. Yeye yupo yupo tu. Ulimpendea uhandsome, ulijisahau ukafikiri uzuri utaweka kwenye sufuria. Ulifikiri sura yake utalipia magauni na nguo. Ulifikiri uzuri wako utalipia nyumba. Kumbe yupo tu handsome, lakini akili yake ni Land Rover ya zamani. Unajikuta majukumu yote unabeba wewe. Sasa kama na wewe kichwa chako kilikuwa Land Rover ya zamani, ukaolewa na Land Rover ya zamani, hiyo familia mtaishije? Maana yake umewahi kuona vijana wameoa lakini wote wanategemea kwa wazazi. Binti anaomba upande huu kwa wazazi wake, mwanaume anaomba upande huu. Wako pale sebuleni wanasema komaa nao, komaa nao. Sema na wewe komaa nao. Kwa sababu gani? Wote, kila mmoja nini? Land Rover ya zamani. Unanielewa? Sasa aliwaambia kila mmoja afanye kazi. Kila mmoja afanye kazi. Kazi, kwa sababu ndoa ni kituo cha matumizi ya fedha. Yaani ukisikia watu wameoana, wameingia kwenye kituo cha nini? Cha matumizi ya fedha. Maana hapo hayakuepeki. Unajua ukiwa kijana unaweza ukakwepa matumizi. Unawapanga Wakristo unaowafahamu. Mchana unamtembelea Chacha, usiku unamtembelea Wangwe, kesho unamtembelea Nyanani, kesho kutwa Nyamhunge, siku inayokuja unawapanga foreign. Unajua kuna vijana wana timetable.
Mchana yupo kwa mchungaji, jioni yuko kwa mtumishi, asubuhi kesho, asubuhi chai kwa mama fulani, mchana kwa mama. Yaani ana timetable ili wasimchoke, anakwepa gharama. Lakini ukishaoa kuna timetable tena, lazima jiko lako lichangamke. Sasa linachangamkaje wakati huna cha kupika? Ulianzisha vita ambayo huiwezi. Amen. Unanisikia? La pili, lazima uchape kazi. Unapofanya kazi unakuwa na future kwenye kichwa chako. Jambo la tatu, ili niruhusu maswali. Mmeandika andika maswali au bado? Nataka niwe na muda mzuri wa maswali. La tatu, control feelings zako kwa habari ya mapenzi au mahusiano. Vijana ndio watu ambao feelings za mahusiano na manini ziko juu sana. Lakini ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora mlango ule wa 3 mstari ule wa 5, Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 5, au ukiona huko namna gani unaweza kaandika Wimbo Ulio Bora 2, maana amerudia 2 mstari ule wa 7. Huyu anasema hivi, mstari mlango ule wa 2, Wimbo Ulio Bora mstari ule wa 7, anasema nakusihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayara wa porini. Anasema usiyachochee, usiyachochee manini mpaka hata yatakapofanyaje? Usiyachochee mapenzi wala kuyafanyaje? Kuyaamsha, hata yatakapoona vema yenyewe. Ni mstari mgumu kidogo. Kwa nini anawasihi mabinti wa Yerusalemu? Kwa nini anawafananisha na wale swara na wale wanyama wa porini? Hivi wanaowindwa sana sana ni nani? Ni wanaume, ni wanawake? Walio kwenye hatari ya kuwindwa ni swara wanawinda simba au simba anawinda swara? Kwa nini anawaambia wasiyachochee? Kuna kitu hapa nataka tuzungumze kidogo, lakini mengi tutayajadili wakati ule wa maswali. Unajua, moja, usijitie majaribuni kwa kuanzisha uchumba wakati huna mpango wa kuoa wakati huo. Vijana mnanisikia? Usifanye nini? Usianzishe uchumba wakati huna mpango wa kufanyaje? Wa kuoa. Umewahi kuona watu uchumba unakaa miaka 3? Umewahi kuona? Wengine 5. Unajiuliza, uliuanzisha wa nini?